Ingia.
Sawa. Tuingie live.
Yeah, we, yeah, we good.
Okay. Ati ah. Eh bwana, bila shaka you know where to find me. Ngoma kali sana Otile Brown na Nviiri. Eh bwana, the reason why nimecheza ngoma ya furaha yako ni siku 4 tangu tumewacha siku ya Valentine, au sio? Alafu ni Jumatano nyingine baada ya siku 4 tunakutana na coaches hapa ndani ya studio, coach Albert Ngome tuko naye hapa ndani ya studio, na leo katika mashauri ya moyo bana, mada yetu ni mapenzi, ndoa ya kutesana na kupotezeana wakati, au sio? Hizo ndo vitu tunadili nazo leo, yani masuala ni mapenzi, ndoa ya kutesana na kupotezeana muda. Bana, coaches, karibu sana. Mambo vipi?
Mambo fit sana. Habari ya wiki mbili hivi zimepita.
Nashukuru Mwenyezi Mungu anasaidia kila kitu, kila kitu dua tu.
Aha. Asante, nashukuru pia kufika hapa mjengoni.
Karibu sana coaches.
Asante sana. Habari ya Ken?
Mimi niko sawa coaches.
Aha.
Naona Mungu anasaidia tumepatana pande hizi tena.
Eh,
Wiki jana tulikuwa na coach Shadrack tukazungumza pia mengi mazuri kuhusiana na hali ya maisha ilivyo.
aha, Shadrack. Aha.
Lakini leo nafurahi mada ya leo kidogo naiona nzuri sana coach.
Coaches anasema ni baada ya siku 4 tu baada ya
Mapenzi.
Mm.
Valentine.
Unajua hiyo mambo ya Valentine, juzi nilikuwa nikiongea na mashabiki nikagundua kumbe hii mambo ya Valentine ni mambo tu fake, michezo ya kudanganyana,
Ehe. Okay, asante coaches, asante coaches. Coaches ubarikiwe.
kupotezana wakati.
Ehe.
Lakini wacha tuongee kuhusu mapenzi ya kweli, mapenzi ambayo si ya kudanganyana, mapenzi kweli ambayo si ya kupotezeana wakati.
Okay.
Na unajua ukielewa mambo ya mapenzi, basi utaweza kuokoa ndoa yako na pia utaweza kuokoa pia ule uhusiano ambao pengine hujaingia katika ndoa, lakini hasa ukapate kuelewa hasa mapenzi ya kweli ni mapenzi ya aina gani. Na tunapoanzia leo tu ni kwamba unajua, nimekuwa nikigundua kwamba wakati wa Valentine kuna watu wengi walikuwa wananipigia simu, na nilipokuwa nikiwahoji mmoja kwa mmoja nikagundua kwamba kuna watu ambao wameficha maumivu, they are bleeding in their hearts, ndani ya mioyo yao wanavuja damu, wamevunjika moyo, wamekata tamaa, wamedanganywa, lakini wanavaa uongo, wanavaa ile false masks, wamejifunika tu mask, lakini ndani yake ana maumivu katika moyo wake.
Mm.
So nikaona leo wacha tuje tuongee ili kwamba tukaweze kusaidiana, kwa maana mimi binafsi naamini watu ambao wamevunjika moyo, unaingia hapa katika mjengo, unaingia hapa ndani gate, lakini kumbe moyo wako unavuja maumivu ya damu ya kusalitiwa katika mapenzi.
Ehe. Ehe.
So uko hapa tu kwa studio, lakini kumbe ndani una vidonda. Na sasa unajua hurting people hawawezi kujenga jamii ambazo ziko na nguvu. Kama taifa niliwe na nguvu, lazima watu waingie ofisini wakiwa wako na upendo wa ukweli, waingie katika pale mahali wanafanya wakiwa wako kweli na mapenzi ya ukweli, ndio pale wanachangamka katika hali ya kufanya mambo katika hali ya sawa.
Kweli. Aha.
So hii mambo ya mapenzi tusipoiangalilia, basi tutapata watu ambao hawana nguvu ya kuendelea katika maisha. So leo nitakuwa nikiongea na watu wawili, nitakuwa nikiongea kuhusu wale singles, wale ambao ndio wanatafuta
Mhm. Singali people.
Mm.
wale singles, na pia nitaongea kidogo pia kuhusu wale ambao tayari wamepatikana ama wamepatana, wale ambao wako married.
Eh.
So tunapoanza na mambo ya singles, wale watu ambao ndio wanatafuta mambo, ni kwamba kuna watu watatu muhimu sana ambao kama unataka mapenzi ya kweli lazima uwaelewe vizuri sana. Kuna watu watatu usipowaelewa vizuri hutapata mapenzi ya kweli, utapata yale mapenzi yale ya kupotezeana tu wakati.
Mhm.
Mtu wa kwanza kabisa wa kumwelewa vizuri ni wewe mwenyewe, ni wewe mwenyewe Gates, kujielewa vizuri.
Yeah.
Wewe ni nani? Because kama wataka kupendwa lazima ujue wewe mwenyewe vile unavyo define mapenzi ni nini.
Mhm. Mhm. Okay.
So huwezi kutaka mapenzi kwa mtu kama wewe mwenyewe hujielewi ama wewe mwenyewe hujui wataka nini. Sasa unajua watu wengi wanatafuta mapenzi kupendwa, na hata hawajui hasa kupendwa huwa ni nini, kwa maana yeye mwenyewe pia hajaelewa mapenzi ni nini.
Mhm.
So wakati kama you are seeking for true love, lazima wewe mwenyewe ujielewe.
We mwenyewe wataka nani? We mwenyewe wataka nini? We mwenyewe ni nani? What is your value system? We mwenyewe unataka, we mwenyewe thamani yako ni gani? Ndio sasa ujue nani ambaye atanifit katika upendo maishani mwangu. Nimekuwa nikiongea na singles na jambo moja ambalo huwa linakuja haraka sana ni kwamba so many singles wanajipiana rahisi sana kwa watu ambao they don't deserve them. Wanajipiana kiholela kwa watu ambao au wenyewe hawa deserve kwa sababu they are lower than vile ambavyo wanafikiria mambo, ama wanajipeana kwa mtu ambaye yuko higher than vile ambavyo yeye mwenyewe anajielewa katika mapenzi. Kwa hivyo strange as it may sound, huwezi kupata mapenzi ya kweli kama mwenyewe hujielewi, we mwenyewe unaona mapenzi yako namna gani. Ndio maana unakimbilia watu. Nimesikia juzi simekuwa Gates, nimekuwa nikifuatilia mitandao, yule jamaa wa Russia
Mhm.
yule jamaa wa Russia amehadaa kina dada wengi, sababu hao kina dada bahati mbaya ni kwamba hawajielewi wao wenyewe ni kina nani, wanataka nini na kwa nini.
Mhm. Yeah. Mhm.
Na unajua hata wengine ambao wamehadaiwa na jamaa yule wa Russia, au wengine wameolewa, wako nyumbani tayari na mtu. Sasa unaacha mtu nyumbani, alafu unaenda kutafuta mapenzi mengine kwa mtu mwingine, ili kwa sababu we mwenyewe hujielewi, we mwenyewe wataka nini katika mapenzi. Sasa unatafuta mapenzi nje, ile hali we mwenyewe hujui nini haswa mapenzi inamaanisha. So if you want to get true love, ni we mwenyewe uyaelewe, we mwenyewe ujielewe kwanza, we ni nani, wataka nini, umefika wapi katika ile darasa la mapenzi, uko darasa la ngapi?
Kwanza
Usiwe darasa la 9 Gates, kumbe bado uko hapo unayumba yumba katika darasa la 5 la mapenzi.
una struggle,
Mapenzi yakikujia yanakuconfuse na baadaye utasema kwamba hakuna mapenzi ya kweli, kumbe ni wewe mwenyewe unajaribu kutafuta mahali ambapo sipo. And then wa pili, naongea tena hawa single kwanza kabla sijapambana na watu ambao wameoana, kwa maana hapo ndo kuna kazi yenyewe sasa. Number 2, ukiwa mwenyewe umejielewa, then ni ujaribu kumwelewa yule ambaye unataka kupendana na yeye sasa. So ukijielewa mwenyewe vizuri, then unaanza kutafuta mapenzi kwa mahali pa sawa sasa, kwa mtu wa sawa. Nimekuwa nikiongea mara nyingi katika coaching sessions zangu ya kwamba so many people wanajaribu kutafuta mapenzi kutoka kwa strangers, kwa sababu wewe mwenyewe kama nimesema hujielewi wewe mwenyewe, utaangukia katika mikono makosa. So if you want to make the right decision katika hii story yote ya mambo ya mapenzi, ni lazima kwanza umwelewe huyo mtu ambaye unamtaka ni nani, ana values gani, anaona mapenzi, anaelewa mapenzi vipi, na pia amekuwa kwenye darasa la mapenzi kwa muda gani, na pia kwa njia gani, ili kwamba usipendane na mtu ambaye ye mwenyewe bado yuko baby class, ye mwenyewe haelewi mapenzi nini. Mtasumbuana maisha yenu yote, kwa maana umejaribu kujitafutia mapenzi mahali ambapo ni pa makosa. So jielewe wewe mwenyewe ni nani, then muelewe huyo mtu ambaye uko kwenye relationship na yeye. Na ukiona hii mambo haiendani, hii mambo haishikani, mapenzi hayalazimishwi.
achana nayo,
Watu wengi wamekufa, watu wengi wamekuwa wagonjwa, watu wengi wamekuwa na changamoto nyingi kwa sababu they are trying to do favor to someone. Usifanyie mtu favor. Kama haiendi, haiendi. Kama haishikani, haishikani. Kwa maana mapenzi si mahali pa kufanyiana favor. Kupendana tu na mtu kwa sababu au mtu amenisumbua muda mrefu, huyu mtu ananikera muda mrefu. So unajipeana tu kwa kumfanyia mtu favor. Hii ni kitu serious. Na kama hujakuwa tayari, na kwamba ama yeye hayuko tayari, na kama hapromise, na kwamba hana mwelekeo, nini tunapelekana? Kwa nini akupotezee wakati wako? Kwa nini akuibie wakati wako? Kwa nini akutie machungu na upoteze time na mtu ambaye hampelekani mahali popote? Unabebana na mtu ambaye hamna agenda, mkikaa chini hamna mahali mnapelekana. So you just waste time, unaenda kwake anakuja kwako na hakuna mahali mnapelekana. So from the word go, lazima uangalie how far nataka kuwa na huyu jamaa, ama how far nataka kuwa na huyu dem. Na kama waona hampelekani mahali popote, huwa naambia watu kama if you don't want to go all the way, don't start it. Hata usianze kabisa na hii maneno.
achana nayo.
Kwa maana kama hamtafikishana hapo mwisho, msianzane kwenye safari, kwa sababu baadaye Mtavunjana moyo, mtatiana magonjwa, mtatiana stress na mahali kumbe huyu mtu alikuwa hampelekani. Watatu muhimu napomalizia au mambo ya singles, alafu baadaye nitakuwa nikigusia gusia mengine baadaye baadaye. Lazima uelewe mtazamo wa Mungu kwenye mapenzi because unajua hizi vitu za romance na nini, hizi vitu za feelings, hizi vitu za kupenda mtu ni Mungu mwenyewe alizianza. Unajua Gates sio ambaye ulizitunga na si wewe ambaye hazijatoka kwa encyclopedia fulani mahali fulani.
Eh, na hazijatoka nini? Yes. Mm.
The author of love, the author of true love is God. Sasa kama watakuelewa mapenzi katika mtazamo wa sawa, katika context ya sawa, then you need to understand Mungu anaona mapenzi namna gani. Mara nyingi tunafikiri kama mapenzi Mungu ni mshamba ama Mungu haelewi mapenzi ni nini, lakini Mungu ndo alitunga feelings. Mungu ndo aliweka ile tunasema ile kama ni handsome, kama ni beautiful, kama ni nini, hizo hisia ni Mungu ndo, hizo vitu Mungu alizitengeneza. Mungu ndo alitengeneza kila hormone ndani ya mwanadamu. Mwanamke kama mwili wake ama moyo, ama mvuto wake uko ndani ya mwanamume ama mwanamume ndani ya mwanamke, ni Mungu ndo alizitia hizo vitu. Sasa kama watakuelewa na kuelewa na kujua mapenzi ya kweli yako namna gani. Mapenzi, you don't learn mapenzi kwa mtandao. You don't learn mapenzi kwa club. Mapenzi, the author of love ni Mungu mwenyewe. So the more you understand mapenzi katika context ya Mungu, katika mtazamo wa Mungu, hapo ndipo unaanza kuelewa mapenzi ya kweli ni gani, hapo unaanza kufurahia mapenzi ya kweli ni gani, na pia unaanza kujua mapenzi ya kweli yanaenda na kiwango gani na discipline gani katika hayo mapenzi yenu. Kwa maana usipoelewa mapenzi katika mtazamo wa Mungu, then utapata mafunzo mengine ya mapenzi, na hapo baadaye utaanza kuexpect vitu nyingine. Watu wengi nimegundua kwenye mapenzi wanakuwa na false expectations, wanakuwa na mambo ambayo si real, lakini wanatarajia zaidi ya vile ambavyo ukweli uko, ama wanabebana na vitu na hisia ambazo si za ukweli, kwa sababu hawakuelewa mapenzi katika muktadha wa sawa wa vile Mungu anavyoona mapenzi. Tunafundishana mapenzi na marafiki wakati kama tunakunywa bia, unafundisha mapenzi na mtu ambaye unasoma mitandao, then you learn love from people who ambao wenyewe hata hawajui mapenzi ni nini. Na sitaki kutaja watu usiku wa leo. Unapata watu wako na mabloggers na watu wengine kwenye mapenzi ambao wenyewe hawaelewi mapenzi ni nini, wako frustrated na mapenzi, wamevunjika moyo na mapenzi, hawana raha hao wenyewe katika hizo ndoa zao ama hizo relationship zao. And then wanakuja wanakupatia wewe lecture, wanakupatia wewe vitu ambavyo wana exaggerate, vitu ambavyo si real, ziko tu kwa hewa, na wewe unazibeba, unakuwa na expectations nyingi, unakuwa na mitazamo mibaya, alafu baadaye unajiingiza katika maumivu na baadaye mnapotezeana wakati. Watu wengi ama ndoa nyingi, sababu nigusie watu wenye ndoa sasa. Ndoa nyingi ziko na sijui kama Gates unajua hii statistics, nilikuwa nazifuatilia wakati mwingine. Wanasema in every 10 marriages only 3 ndio zinawaka.
Mm-hmm. Eh? Eh?
Wanasema katika kila ndoa 10, ndoa 3 peke yake ndio zile ziko na raha, zile ambazo wanafurahikiana.
Eh. Ndo zinafanya kazi.
So hii Valentine ya juzi, kama ingekuwa ni kweli Valentine ni kweli, mbona haiendelei kila siku?
Okay.
Mbona tunazubaishana tu siku moja tarehe 14 peke yake?
Sisi tunasema ni kila siku.
Kama Valentine ni real, then let Valentine iwe kila siku, ama kila wiki tunafurahikiana. Lakini utagundua kwamba watu hawapendani, wanakuja tu ile siku moja wapotezeane, wajiigize kwamba wanapendana. Lakini upendo ni kweli ni kwamba kwenye ndoa watu wanavumiliana. Ndoa nyingi watu wanatesana, lakini hawasemi. Kwanza wale ambao wanaenda kanisani wanaogopa wakiambiwa ndoa yao ni mbaya, ni mzee wa kanisa, unajua. So anavaa uso kwamba mambo yako sawa, lakini mambo hayako sawa. Mimi najua wanandoa wengi ambao kila mmoja ana kitanda chake.
Mm.
Anajidai tu asubuhi anashikana, hata kwenye gari tunaona kwa jamu, hata hawaongeleshani, huyu bibi ako na simu yake, huyu bwana anaendesha gari, watu hawaongeleshani. Lakini sasa wana pretend. So leo nimekuja ili nilete hii mada kwa sababu nikanisaidia mtu mmoja ama wawili, ili kwamba uanze kuredefine love.
Redefine love. Mapenzi haswa ni nini? Na nyinyi kama wanandoa, mkiwa kwenye ndoa ama wale ambao mtaingia kwenye ndoa karibuni, ingia kwenye ndoa na definition nzuri ya sawa ya mapenzi. What is love? Because what we say is love. Ile kitu ambayo imekuwa imesema ni mapenzi. Si mapenzi, nyingine ni biashara. Nyingine tu ni transactional tu nyingine, lakini si mapenzi. Lakini ile kitu ambayo inaitwa mapenzi yenyewe haswa, what is true love katika context ya upendo wa kweli. So nimekuja na kuelezea, nataka nielezee mapenzi tatu ama I want to redefine love usiku wa leo ili uelewe hii mapenzi kwenye hii ndoa yangu ama kwenye uhusiano ni ile mapenzi semayo ama ni zile sarakasi na zile drama ambazo ziko tu kwenye mapenzi, tunazita mapenzi. Mapenzi nimezifanya kwa C tatu kwenye za love. Number one, love is a choice. Love ni kuchagua ya kwamba okay, nitakupenda ama utanipenda, nimechagua kwamba nitakupenda. Haimaanishi kwamba wewe ni perfect, haimaanishi kwamba wewe ndio the most beautiful woman in the world, because ni choice yangu mimi mwenyewe ndio nimeamua kwamba okay, nitapendana na huyu mtu, nitaishi na huyu mtu, kwa maana mimi mwenyewe nimemchagua out of wale wengi ambao nimekuwa nao, nime make up my mind ya kwamba huyu mmoja, nasikia Gates, huyu mmoja because hii tabia ya kupenda penda watu timu nzima ya football, hii kitu ndio imeleta shida zote za hii mambo ya mapenzi.
Yeah.
Because mapenzi ni kwamba nimechagua mtu mmoja. Nilikuwa nasoma story moja leo ya Mungu. Nilikuwa namwambia Ken siku nyingine, mimi napenda kurefer story nyingi kwenye Bible kwa sababu huwa zinanipatia true understanding ya vitu. So nilikuwa nasoma story leo ya vile Mungu alichagua the nation of Israel kwenye Deuteronomy chapter 7 and verse 7 to 8. Anasema mimi nimewachagua, si kwamba nyinyi ni wazuri kuliko, si kwamba nyinyi mko na nguvu kushinda mataifa mengine. Anasema nimewachagua kwa sababu mimi mwenyewe nimewapenda. So nimekuchagua wewe niishi na wewe ama nikae na mabadiliko katika maisha, lakini ni kwamba mimi mwenyewe nimeamua ya kwamba nitakuwa na wewe peke yako, nitakuwa na wewe katika maishani mwangu. So when you understand that love is a choice, unaanza sasa ku avoid pressure nyingi za kutafuta love mahali kwingine. Ni kwamba huyu mmoja nimechagua. Sasa kwa sababu nimechagua huyu mmoja, nimependa kwamba nikae na huyu mtu mmoja. So love is a choice. Love is not an accident. Si ajali kwamba tu nimekupenda wewe, ni kwamba nimekuchagua. Ndio maana wanaambia vijana kwamba before ujicommit kwa huyo mtu, make sure kwamba kama nitakuchagua wewe, basi ni kwamba nimeamua ya kwamba, unajua kama ni wanawake, wanaambia watu wanawake wazuri ni wengi sana, wanawake warembo ni wengi sana. So kama hutachagua ama hutaamua mmoja kwamba nitachagua huyu mmoja, basi hakuna wanawake ambao watakutosheleza. Kwa maana ni wengi, ukienda kazini ni wengi, ukienda kwa mabarabara ni wengi, ukienda kwa mitandao ni wengi, pale mahali unafanyia biashara zako wanawake ni wengi, wanaume ni wengi, wengine ni warembo kushinda yule ambaye uko naye nyumbani, wengine ni handsome kushinda yule ambaye ni mume wako nyumbani. Sasa usipojua kwamba mapenzi ni kuchagua, love is a choice, hakuna siku utatosheka kwenye mapenzi, na mara kwa mara utajitia maumivu kwa sababu utajaribu kucompare huyu niko naye na yule mwingine. Na ukweli ni kwamba yule uko naye hata kama ni mrembo kiasi gani, siku moja atachapa tu. Siku moja sababu unapendeza nani miguu yake, unasema miguu yake ni mizuri, miguu yake sio iko na shape gani, lakini siku moja
Eh, akona mafurumbanya.
alafu naangalia mwanamume, unasema, napenda kile kifua chake, napenda vile ile base yake, unajua hiyo base, my friend, itachapa siku moja, itakuwa surprise, itakuwa
Kama ni mtoto wa kike labda alikubamba juu ya mafurumbanya, zitaisha
Zitaisha.
zitaisha siku moja, wacha azae siku moja.
ama kutatokea mwingine.
Kunatokea bingwa mwingine, my friend, kunatokea mwingine, utapata mwingine.
Eh,
Kama ni ile sauti yake ndio inakumaliza, my friend, zile sauti ni nyingi, utamalizwa, utayeyushwa na mwisho utamalizwa kwenye bahari la mapenzi. So you make up my mind kwamba huyu niko naye, nitamwona kuna wrinkles siku moja, nitaona kifua kimebadilika, kiko sawa, zebra crossings zinaanza kutokelezea.
Unaweza kuona sasa miguu ni kama tena ni kama narudi. Unakuwa kinyonyesha kuna kaharufu kingine. Manywele yale kwa sijui ni staili gani. My friend, wacha za twins, my friend, unajua hakuna time ya kubeba hizo manywele zake ako nazo tena. Anatandika chapati tatu sasa na ni demu yule kwa ukimwangalia anajidai anashika shika na makucha ameweka marefu mwenyewe. Ameweka marefu. Sasa anatandika chapati tatu na matumbo. Au unasema mtu hizi vitu ametoa wapi mwenyewe ile baby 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 baby. Ndio kama kwa hey baba, we baba, we baba nani? Unafikiria my friend, hii maisha huwa inabadilika. So love is a choice. Then number two, ukijua kwamba love is a choice, ni number two very important about love ni kwamba love is a commitment. Ni kwamba okay, I've chosen you, nimekuchagua. Ya kwamba kwenye haya maisha, kwenye haya mapenzi, mambo mengi yatafanyika, lakini I'm committed liwe liwalo. Mambo ya pande ya shuke. Ni kwamba huyu mtu mmoja nimejicommit na yeye kwamba nitaishi naye. Love is not emotional. Although sometimes it can bring emotions. Lakini love is more than emotions. Unajua gets, watu wengi wanabebwa na mapenzi wakifikiri kwamba mapenzi ni misisimuko sana, ni feelings. Lakini alikwambia kwamba in real love mara nyingine huwa hakuna feelings. Feelings huwa tu ni nyakati fulani. Wakati ameamka moto ni mwingi, wakati yuko kwenye zinaitwa nini hizi mwezi wake umepanda hizi nini?
Ovulation.
Ovulation, ovulation.
Ai!
Moto.
Wasikia coaches niko sawa.
Anakuwa uko sawa. Naona tuition yako si mbaya.
Nazijulia hizo.
Unazijulia hizi mambo, nitakuuliza baadaye, nitamuuliza Ken ulijulia wapi hizi vitu?
Nazijulia.
Hizi mambo za ovulations ni tu misimu.
Eh?
Na kama uko hai ni misimu. So usibebe mapenzi na my emotions, because sometimes mambo yako juu, mara nyingine uko na pesa, mara nyingine huna pesa, mara nyingine uko sawa, mara nyingine uko sawa, mara nyingine mambo yamefanyika. Life is full of realities. Mara nyingine hata hizo feelings haziko, maana kuna realities, kuna mambo yametokea. But you see, because I love you, I'm committed to stay with you. Kuwe kuna nyesha, kuwe kuna jua, kuwe kuna baridi, kuwe kuna joto, ni kwamba sina otherwise, ni kwamba ni wewe na ni wewe na ni wewe ni wangu na nitaishi na wewe.
Sina otherwise.
Then when you are committed in that love, then love will work. Lakini wakati uko na misimu, grafu yako inapanda inashuka. So wakati kwamba mambo hivi unabadilika, unatafuta mapenzi mengine, unatafuta mapenzi ndugu yangu, na yatakuchokesha. Kwa maana haya mapenzi, nimesema mapenzi, love is not emotional. Ijapokuwa iko na emotions mara nyingine, ijapokuwa kuna hisia huwa ziko za utamu mara nyingine, mara nyingine kuna good times, mnaenda mnaogelea, mnajivinjari, mnacheza music, mambo ni mazuri nyumbani, pesa ni nzuri, wenyewe mmebebana, hai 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 hai, unaona. Lakini kuna wakati mmoja hata kusema hai haitoki hiyo sauti, sababu realities zimekuja kwenye hiyo ndoa. So jenga maisha yako ama jenga upendo wako katika commitment ya kwamba mimi nitaishi na wewe, kwa maana nimechagua niishi na wewe na nitakuwa pamoja na wewe. Then the final one about love ni kwamba mapenzi, love is a creature. Love is a living organism. Ni kiumbe ambacho, mapenzi ni kama kiumbe ambacho unapokifuel, unapokitilia moto kinakuwa, unapofifia moto wake pia nao unafifia. Sasa ukitaka mapenzi ambayo yatadumu ama mapenzi ambayo yatakuwa mazuri, ni yale mapenzi ambayo unajaribu kuyachochea. Wanaambia watu kwamba giving is a function of love. Wakati unapenda mtu ama wakati uko na upendo, jua kwamba utatoa, you will give, give and give and give and give. Hii mapenzi ya upande mmoja ya kupokea peke yake si mapenzi ya kweli. Na wewe mama uko hapo unanisikiliza, madada, wewe ulipeana nini Valentine? Hii story ya kupewa tu, wewe unapewa, wewe unapewa, wewe unapewa. Hakuna mapenzi ya kupokea ni mapenzi ya kibiashara na ni mapenzi ya ufisadi. Upendo ni ule upendo ambao mimi natoa na wewe unatoa. Because love is about giving. You give your time, you give your attention, you give your resources. Unatoa, unatoa, unatoa. Hakuna wakati utafika mwisho.
Katika kutoa katika mapenzi ya kweli. Kwa maana ni kutoa ndio kunafanya mapenzi yawe mapenzi. Kutoa ndio kunafanya mapenzi yawe mapenzi. Lakini sasa uko tu unangoja tu kupokea. Ni wewe kuna attitude zako, ni wewe tu unaomba msamaha kila siku. Wewe huwezi kuomba msamaha. Wewe hakuna siku na uta initiate conversation. Hakuna siku na wewe utasema mimi nitafanya hivi A B C D. Hakuna siku na wewe pia unachangia upande fulani. Sasa hiyo haikui mapenzi. Lakini mapenzi ambayo ni mapenzi ni yale mapenzi ambayo I'm ready to give. I'm ready to give. I'm ready to give. Hakuna selfishness kwenye mapenzi ya kweli. Ukipata jamaa, ukipata mwanamume ambaye ni mchoyo, ukipata mwanamke ambaye ni mchoyo, ujue hakupendi na hakuambii. Ni tu, oh, ni fixi, oh, gas imeisha, oh, sijui nini imeisha, sijui ni sort na credit kidogo, oh, sijui ni sort na nini, sijui ni sort na nini. Wewe utasotiana, wewe utasoti lini? Alafu na mimi vile napeana na wewe nini ambayo unaleta kwenye meza. So wakati ukianza kutoa, ukianza kupeana, ukianza kutoa, then au mapenzi unachochea. Nafikiri nitaongea kama namalizia mwisho. What do you do? Unafanya nini wakati mapenzi yameingia kisirani? Mapenzi umejua umepotezewa wakati, umejua mapenzi umeibiwa, mapenzi yamekutia shidani. Ni ufanye nini? Kuna mambo mawili ambayo ni uyafanye. Lakini before niseme mambo mawili kwamba nimalizie, ngoja nimrudishe guest. Maybe kuna mtu anachangia, anafuatilia, maybe angependa kusema kitu, maybe kuna msikilizaji ama wale wanafuata kwa Facebook, maybe kuna mtu ana comment. Wewe tusikie mmoja wawili alafu baadaye tutamalizia.
Ah. Ya, bila shaka pia tukiangalia kupitia ukurasa wetu wa Facebook wa Pwani FM, naona kuna wale ambao wapo live sasa hivi kupitia ukurasa wa Facebook wa Pwani FM.
Naam.
Kumbuka msikilizaji, pia endapo una swali kwake coaches, nambari zipo wazi za studio, nambari ni 0706591362 au 0737699548. Ya kimi kidogo tu niangalie angalie nani wapo kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa Pwani FM sasa hivi.
Naam.
Namuona kuna Zai Fahari anasema anatazama Thoya Fedeli na kuona pia kupitia ukurasa wetu wa Facebook wa Pwani FM. Samuel Msheru na kuona unafuatilia pia. Simba Chai Kinyambu na kuona pia kupitia ukurasa wetu wa Facebook wa Pwani FM. Kuna Paul Njimu anakuona pia live kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa Pwani FM. Simba Chai na kuona sana. Marion Mwende pia nakuona sana.
Aha.
Alafu namuona kuna Mangaro Randu Nzai, kuna Chinubui pia hapa Ferdinand Bogosha yupo live kupitia ukurasa wetu wa Facebook wa Pwani FM. Some Robert na kuona pia Karo Mwesh na kuona sana. Alafu Some Robert anasema kwamba ushasema kaka, nakubali kile ambacho coach anasema upande wa pili. Alafu namuona Sylvester Kadenge pia anasema anafuatilia. Sitawa Ruth anasema watching live from Nairobi. Maneno ya Kare anasema ukweli kabisa, siku hizi hakuna mapenzi kabisa. Alafu namuona hapa Sara Ngui Albert anasema pia anafuatilia, anasema kwamba love is a choice.
Aha.
Alafu kuna Rafael Dume anasema yupo Bomani Bamburi mwisho pale. Aisha Tumbo anasema yupo Magongo anafuatilia pia. Eric Mugalo anasema pia anafuatilia. Mwambire wa Kibarani anasema anafuatilia kwa makini sana nikiwa Mkoroshoni maeneo ya Kilifi.
Mhm.
Unajua kidogo hapo umeguza wengi, maanake hamna, kila mtu anaugua mapenzi kila mtu anaugua mapenzi eh?
Ah, mapenzi.
Na unajua siku zote coaches, kuna jamaa alikuwa anasema kwamba hamna mtu ambaye ndio mjuzi wa mapenzi,
Naam. Mapenzi hana fundi, hana fundi, hakuna daktari,
Hamna daktari,
hamna fundi.
hakuna fundi wa mapenzi.
hamna fundi.
Ndio maana kabisa.
Mungu tu ndo fundi, anakupa kichwa kigumu, unadili nacho.
Alafu unajifunza pia kwa mwingine. Hivyo lakini hakuna fundi, hakuna daktari wa mapenzi. Na wakati umejua kwamba uko kwenye uhusiano ambao hauna upendo, ama uhusiano ambao umetumiwa vibaya, ama kwenye uhusiano ambao umetiwa tu maumivu, ama kwenye uhusiano ambao umeibiwa wakati wako, ama unajua maisha tunaishi ni maisha ya uchungu.
Naam.
Kuna mambo mawili ni ufanye. Hakuna mambo matatu, mambo mawili ambayo ni ufanye.
Mhm.
Jambo la kwanza, wakati uko kwenye loveless relationship ama kwenye upendo ambao uko na maumivu, speak up. Angalia mtu ambaye utamwelezea, akusikilize. Juzi nilikuwa nasoma nani mwanahabari mwenzenu nilikuwa nasoma page yake, anasema kwamba alifanya divorce, aliachana na bwanake, na akasema niliachana na bwanangu kwa sababu nimegundua kwamba mimi mwenyewe niko na makosa, kwa maana siku speak up ama sikutafuta ushauri. So niko hapo siku ya leo kuambia kwamba wakati Geta amesema hakuna daktari wa mapenzi.
Mm.
So wakati mambo yanaenda ndivyo sivyo, usife kisabuni, usife peke yako.
Kwa maana usipokuwa mwangalifu, mapenzi yatakumeza na mapenzi yanaweza kukua. Mapenzi, in fact Biblia inasema kwamba love is as powerful as death. Unajua unaweza mapenzi yanaweza kukuua kabisa, literally. So wakati kama ndoa haifanyi kazi, wakati kama uhusiano haufanyi kazi, pause for a moment, eh? Tafuta mtu ambaye unaweza kumwaya moyo wako kwa ushauri wa sawa. Nimesema ushauri wa sawa.
Yeah.
Usiende kwa mitandao, kwa watu wengine ambao huwajui, watu wengine ambao wenyewe wamefail katika ndoa zao ama katika mahusiano yao. Ukienda kwa mtu ambaye yeye mwenyewe ana struggle, yeye mwenyewe pia hajui, atakumislead. Mimi huambia hata wale na makanisani pia, hata sio mapasta wote ni washauri wazuri. Unaenda kwa mchungaji, nilikuwa nasikia mwingine ameenda kwa mchungaji, anasikia bwana siku hizi mambo si mazuri, kuna mahali hafiki. Sasa masuala yale ya ndani, yale ya ndani ndani.
Sasa ndo amejua hayafiki.
Anasema hey, kuna mtu tena hafiki mahali fulani.
Eh.
Ameenda kwa mchungaji, mchungaji anamwambia hiyo ni pepo. Wacha niwashike mikono nitoe pepo. Hii si pepo. Jua kwa nini hafiki pale, kwa nini hafiki pale kwa akifika. So kuna mambo mengine ambayo you need some time. Of course you need some spiritual help, but sometimes you need professional counseling. Sometimes you need a real coach ambaye utamwambia mambo yako ya uhusiano, nini inafanyika, nini haiendi mzuri, then akusaidie, akupatie ushauri ambao ni wa sawa. So run to someone ambaye atakupatia uhusiano wa, I mean ushauri wa sawa, ili usife peke yako katika mapenzi. Usishike tama peke yako, usikuwe nyumbani unalia kila wakati. Osha uso wako vizuri, angalia mtu ambaye unaweza kumwelezea. Ndio maana tuko hapa kwa hiki kipindi Mashauri ya Moyo. Ongea na sisi, tutakuelezea, tutakusaidia ana kwa ana, mmoja kwa mwingine. Ndio maana watu tunapeana namba yetu ya simu ya kwamba wewe tuongee, wewe tuongee, ili kwamba katika ile changamoto ambayo unapitia upate ushauri ambao ni wa sawa. Huwa naambia watu ya kwamba ile shida ndogo ndogo ambayo uko nayo, usipoipata suluhu itaingia kwenye shida kubwa zaidi. So learn to build uhusiano wako kama upendo wako kwa kupata ushauri ambao ni wa sawa. Nilikuwa nasema hapo awali ya kwamba love is a living organism. Kuna mambo ambayo maybe huyafanyi sawa. Kuna mambo ambayo maybe wewe mwenyewe kama mwanamke in fact wanawake wengine wakiolewa wanaanza kufanya nini? Kuzoea. Kuna mazoea mengi kwenye ndoa. Kuna vitu na assume sana. Sababu wewe umenioa, so what? So wewe jifanyie wewe mwenyewe. Hii mambo kuzoeana zoeana ndio inafanya mara nyingi ndoa zinakuwa na shida. So pata mtu ambaye anakuambia okay, kuna kitu ambacho hukifanyi kiko sawa. Mimi nimeoa miaka 17 by the way sasa. Na nataka nikwambie msikilizaji siku ya leo, na si kwamba mimi ati mimi ni star kwenye ndoa. Lakini kuna kitu ambacho nimekuwa nikijaribu kufanya as much as possible, kuwa consistent na mambo yale yale madogo madogo ambayo tunasema ni madogo madogo. Hayo mambo madogo madogo hayo ndio mara nyingi huwa yanaleta mambo makubwa makubwa na shida nyingi kwenye ndoa. The same things ambazo mlikuwa mkifanya na mke wako wakati mnaoana, hizo vitu ndogo ndogo endeleeni kuzifanya, endeleeni kuzifanya, endeleeni kubelieve in them, endeleeni kuzishikilia the principle, the values ambazo zimewashika pamoja. Hizo vitu endeleeni kuzifanya, zitafanya ndoa yenu itadumu. Na wakati uko na shida sasa, tafuta a good counselor, tafuta mtu professional ambaye atakusaidia ili kwamba usiingie katika mashimo kwenye ndoa. Ndoa haina expert, haina mjuzi, haina daktari. So mara nyingi utagundua kwamba kuna mambo mengine mawili matatu ambayo hayaendi vizuri. Tafuta mtu siku ya leo, tafuta mtu, mwambie mtu shida zako, mimina moyo wako ili kwamba ukaweze kusaidiwa, usife na shida yako, na kama unaweza kusaidiwa. Then the other option, nimesema ni mbili peke yake. You speak up. Lakini kuna mahali kama kitu haiendi kabisa, break it up. Hiyo uhusiano ivunje. Na mimi nikisema hivi sitakuwa popular kwa sababu kuna wengine wanasema oh, hapana, tuliambiwa kwamba mpaka kifo kitutenganishe. Hiyo mimi simwachi, liwe liwalo, mimi ni wewe wangu. Na nikwambie msikilizaji ambao unanisikiliza na wewe unafuata kwa Facebook, kuna vitu nyingine ambazo kama kuna vitu mbili ambazo wanaambia watu, hizo vitu kama huyo mtu hatabadilisha, huyo mtu achana na yeye, hata kama mmekaa naye miaka 10. Juzi Gates nimepigiwa simu na mama mwingine, amekaa na bwanake miaka 28.
Mhm. Mm.
Alafu juzi ananiambia, coach, mimi nime give up na hii ndoa na nimeachana na hii ndoa. Nimejaribu, nimejaribu, nimefanya vile ambavyo naweza. Na unajua nini? Nilimsupport. Nilimsupport, nikamwambia umefanya jambo zuri.
Huyu jamaa ameoa mwanamume. Mbona unacheka sana?
Miaka 28.
Ameoa 28 years na sasa
Masaibu watu wanapitia ndani ya ndoa.
amesema huyu jamaa alianza kucheat wakati tuko na miaka 2 ya ndoa.
We.
Amecheat kwa miaka 26. Amekuwa akidanganya, amekuwa akilala nje. Na sasa imefika mwisho. Na mimi nakwambia wewe mama, mbona unasikia mama mwanamume? Usikae na mwanamume ambaye anakudanganya, anakumangamanga na uko nje na wewe uko hapo unavumilia. Hii kuvumilia vumilia kwako siku moja kuna kutia magonjwa na kuna kutia shida ambayo hutaweza kujitoa. Kama hawezi kuwa mwaminifu, umevumilia mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne. Nilikuwa na bwana mama mmoja, nilikuwa na kasa na mama mwingine, ananiambia bwanake anaingia ndani ya chumba, anaingia ndani ya nyumba na mwanamke mwingine ndani ya nyumba yao, alafu analala kwenye chumba chao, matrimonial bed. Alafu huyo mama anaambiwa akalale na watoto kwenye room nyingine, na huyo mama anavumilia, anasema siku moja atabadilika, huyu ni ubavu wangu. Aka mambo ya ubavu, hiyo ubavu itakumaliza siku moja, hiyo ubavu itakuchoma. Kama mtu ni mwasherati na ameamua, yeye ameamua tu na maisha yake tena. Don't risk your life. Kuna time ya kuomba, kuna time ya counselors, lakini kama ni tabia ameamua tu kwamba yeye amekuwa mwasherati, amekuwa yeye ni mtu anaenda nje, huyu mtu si salama, huyu mtu si sawa, huyu mtu atakuletea shida. So kesi ya immorality na kesi ya violence. Huyu jamaa anakuchapa kila siku. Unajua kuna wanaume pia wanachapwa. Kuna wanaume wanachapa na wasemi, boy child ana run, anachapa. Anachapa na kaliwa. Anatandikwa. Alafu baadaye wewe unavumilia, unavumilia, anakuja ofisini amekuwa na viraka viraka kwa uso. Anasema ni amepata accident, amepata. Kumbe anatandikwa na mama usiku usiku hapo na anapigwa.
Pigwa.
Na huko hapo tu. Don't stay in a violent relationship.
Asante.
Usikae kwenye uhusiano ambao wewe huheshimiwi. Mwanamume hakuheshimu, mwanamke hakuheshimu. Mwanamke anachukuliwa nyumbani kwako, anapelekwa out, anaenda kulala siku 2 siku 3. Akija nyumbani kwako amechoka, anakwambia alikuwa ni mgonjwa, amekuwa kazini, amesema amechoka, amekuwa mgonjwa. Kumbe hapo hapo kazini na bosi wake wanaenda kwa kijivinjari huko kwa mchana huko kwa hizi mabeni hizi maybe wanaenda huko, akija nyumbani anasema amechoka usiku, kila kitu amechoka, kumbe anafanya mambo mengine ambayo sasa.
Maya BNB.
Alafu wewe unasema mimi namvumilia, mimi namvumilia. Hii uvumilivu mwingine au hautendi kazi. Kama hakuheshimu, kama ametokana na wewe, wewe rudi zako nyumbani. You have your life to live. Don't stay with a violent man. Wana mke wangu tunaongea, siwezi kuruhusu binti yangu aolewe akitandikwa nyumbani, akipigwa nyumbani, na mimi niko. Kama ameamua kupige, kama ameamua akutese, wacha afuate mambo mengine. So nataka niwaambie msikilizaji, usikae kwenye immoral relationship. Hata Yesu anasema kwamba wakati kama kuna fornication, anasema kwamba hapo ameruhusu divorce. Sio hii mambo ya kukalia tu, oh, nitambua vipi kanisani, nitambua mimi nimeasi, nitambua mimi nina mchungaji. So unavumilia mambo, utakufa my friend, na tutakuzika na wewe mwanamume wako tunakuoa, hiyo mipango yako ya kando na kuioa vizuri, na kaburi lako tena waje na wewe mwanamke, waje weke maua yeye na mpango wake wa kando kwenye kaburi lako.
Na tusahau.
Kwa maana ulilazimisha kitu ambacho hakiendi. Kama hakiendi, hakiendi.
Achana nacho.
Chana nacho. Geta anasema chana nacho. Na pili tafikia hapo mwisho.
Usilazimishe.
Usilazimishe vitu ambavyo haviendi.
Mapenzi ya lazima hayapo.
Hayapo.
Na una maisha yako wewe mwenyewe, wewe si kilema, wewe si robot, wewe si mtu kwamba wewe si slave. Kama haiendi, haiendi.
Haiendi.
Leo coaches, sababu unamalizia malizia, kuna kimoja umesema ambacho mimi nachukua kama take away.
Na nimemalizia by the way. Yes, Ken.
Hii nimejifunza leo.
Naam.
Unajua darasa huru leo, hii mgenge, darasa huru eh.
Sana sana mzee.
Coaches anasema kwamba katika mahusiano usiweke feelings. Ama hujaelewa hiyo?
Nimeielewa kabisa.
Kuwa real.
Be real.
Anakwambia kwenye mapenzi hisia na mapenzi haziendani.
Mimi kitu nimejifunza kwa somo la leo ni rahisi sana.
Naam.
Kama kitu hakiendi, achana nacho.
Achana nacho.
Ndio maana mwisho mnalazimisha, mwisho mnapata mmedungana visu.
Dungana visu. Dada mwingine alikuwa anamwombea honeymoon, waliachana honeymoon, wamepigana masahani. Sasa ya nini?
Hanimuni.
Honeymoon.
Hanimuni.
Wanarandana viatu.
Wakarambana.
Hanimuni. Hanimuni.
Kama haiendi haiendi. Kama haiendi
Ah.
Asante mzee.
haiendi. Kama haiendi haiendi. So nafikiri Jumatano ijayo tutakuwa pamoja tena, tutaendelea na hizi mada. Haya ni mashauri ya moyo msikilizaji. Tunajaribu tu kutiana nguvu ya kwamba kwenye hii safari ya maisha tunahitajiana mmoja kwa mwingine. Pengine uko na swali ungependa kunipigia ama kuniambia una ndoa haiendi sawa, karibu na wewe ufunganye virago. Kama hujafunganya virago vyako, acha tuongee kwanza, nikupatie ushauri mmoja ama mwingine. Ama uko na relationship unafanya harusi, mambo hayaendi, mambo huyu jamaa anakudanganya, anapoteza time yako, nipigie simu 0114 357 873. 0114 357 873. Nipigie simu, tutaongea zaidi. Kama unahitaji maombi, tutakuombea. Kama unahitaji ushauri, tutakushauri. Na kama pia unahitaji pia atukupatie. Kama pia ni haya ndio nakusumbua, tutakutia moto, tutakuaranjia pia, tutakuongeleshea huyo kama shida ni hujui kuongea. Hii mwaka lazima mambo yafanyike.
Shasema.
Asante.
Bwana, bila shaka ndo tunafunga chapter ya TSC na tumemaliza na coaches.
Unajua kocha Squad lazima kidogo tuombe kidogo.
Changamsha akili.
Lazima tuombe.
Taka tuombe. Wacha ni bwage alafu tuombe tumetoka.
Lazima tuombe. Ah, itakuwa sawa.
Sawa.
Tufunge pamoja, sio? Ah,
Alafu kesho pia tutaangalia performance ya wabunge.
Aha.
kesho.
Nimeona mbunge wako ameongea speech moja tu
Miaka mingapi? Baada ya miaka 3.
in the 13th parliament.
Ndani ya miaka 3.
Speech moja mara moja.
Haya, kuna kazi.
Kesho hiyo.
Ah.
Mbolea yenye ubora wa juu, bidhaa zenye ubora wa juu, urahisi, bima ya mazao, uzazi, afya na mazishi, mkopo. Tegea Pwani FM kila siku ndani ya Zinduka naye Fundi Pengo na Ibrahim Mugo, na ujifunze yote kuhusu Tupande by One Acre Fund, na ni dhamira ya kuhakikisha kilimo chako kinakuwa endelevu. Tupande pamoja.
Mnasema tufunge kwa maombi.
Kwa sala dua.
Mm.
Tuende kazi.
Mungu Baba, tunakushukuru sana kwa msikilizaji wote wanatufuatilia hapa kwa Facebook. Kuna watu wanapitia maumivu katika ndoa, maumivu katika mapenzi, mahusiano. Tunaomba leo kupitia haya mafundisho tumeyafanya, naomba mmoja akapate jibu, akapate amani, mmoja akapate pia direction katika relationship yake. Naomba mwaka huu kwamba tutakuwa na relationships ambazo ziko na afya, relationship ambazo si za kupotezana wakati, bali zitakuwa na meaningful fruit. Asante kwa kila mmoja, tunabariki hata wale wako na mahitaji mbalimbali usiku wa leo, naomba ukaguse maisha yao na ukawabariki kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Ah.
Amen. Amen. Shukran sana Ken na Gitz.
Bwana, ndo tunafunga chapter ya TSA hadi kesho msikilizaji. Cha msingi usikae mbali, muda si mrefu Chibero na Joshua Chome wanatinga mjengoni.